Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, balozi wa Cuba hapa nchini wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi hizi amesema kwamba sera hizo za vikwazo dhidi ya Cuba zimeathiri utendaji kazi wa taifa hilo, na katika takwimu pia kifedha, na inaonyesha kwamba mnamo mwezi Agosti mwaka 2021 hadi mwezi Machi hasara ya shilingi bilioni 3.8 ilipatikana, ikiwa ni dola za Kimarekani hizo, kutokana na vikwazo hivyo vya kibiashara katika huduma za kibenki, lakini pia huduma za kijamii ambazo zimeonekana kuto kuwasilishwa kwa nchi ya Cuba kutokana na sababu mbalimbali za vikwazo.
The issue that in the last 3 years, especially since 2019, the implementation of the blockade have been tightening,
Kwa miaka mitatu hivi toka mwaka 2019 hakuna hatua za utekelezaji wa kuondosha vikwazo vya Marekani dhidi ya Cuba.
have been increasing the persecution of the Cuban transaction,
Kuna changamoto kubwa ya huduma za kijamii kwa raia wa Cuba kama vile dawa, chakula na huduma nyingine muhimu.
has been increasing for Cuba the impossibility of obtaining goods, obtaining
Ni bahati mbaya kwamba mamlaka husika hazijachukua hatua za msingi za kuondosha vikwazo vya Marekani dhidi ya Cuba.
spare parts of the implementation of the US blockade.
Ikumbukwe Cuba na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu tangu katika enzi za kupigania uhuru, na kipindi hicho baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kukutana na rais wa Cuba Fidel Castro, ikiwa ni mpango wa ushirikiano kati ya Tanzania pamoja na Cuba, na hadi hivi sasa pia ushirikiano huo umeendelea kuimarika katika sekta mbalimbali zikiwemo za afya. Kutoka hapa katika ubalozi wa Cuba jijini Dar es Salaam, mimi ni Himidi Olotu wa Azam News.